بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. بعون الله سبحانه وتعالى tumekutana katika siku nyingine ya leo ambapo ni yaumu sabt. Hii ni siku ya Jumamosi at-tasi' wal 20 ya mwezi 29 Ramadhan al-Mubarak, katika mwezi huu wa Ramadhani uliobarikiwa mwaka 1446 Hijiria. Darasa yetu tunasoma kitabu An-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadhan 30 darsan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhan, risala iliyoandikwa na kuandaliwa na Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Shami ibn Mata'in Shaybat al-Adawi al-Qurashi hafidhahu Allah ta'ala. Na leo tunaingia darasa ya 30, ambapo hii ndiyo darasa ya mwisho kabisa kwenye kitabu hiki. Yakulu Sheikh hafidhahu Allah ta'ala الثلاثون, bimaana darasa ya 30, salatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi al-Eid, kuswali kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Eid. Salatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi al-Eid, kuswali kwake au swala yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Eid. Chini ya unwani hii Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala ameileta hadithi ya Jabir. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة يوم العيد، فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بغير أذان ولا إقامة، ثم قام متوكئا على بلال، رواه مسلم. Hapa leo shekhe wetu anatuelezea swala yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Eid, kutokea kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qal, anasema Jabir, shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilishuhudia, waweza ukasema nilihudhuria, bimaana wahid. Shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam as-salata, sala, yawm al-Eid, siku ya Eid. Ina maana kwamba sala hii ambayo Jabir radhiyallahu anhu alihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni sala ya Eid, ay salat al-Eid. Ndio maana akasema yaum al-Eid, katika siku ya Eid. Fabada bis-salati qabla al-khutbah, wa hadhihi hiya sunna fi salati al-Eid. Na akaanza kwa kuswali kabla ya khutba. Fabadaa yani ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akaanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisalati, kwa kuswali kabla al-khutba, kabla ya khutba. Swala ilitangulia, kisha baada yake ndio ikaja khutba. Tena nasema bighairi adhanin, pasi na adhana, swala ile haikuadhiniwa. Hakuna adhana katika musalla wa Eid, na wala hakuna adhana katika swala ya Eid.
Hata kama ikiswaliwa msikitini kwa dharura, hakuna adhana. Bighairi adhanin, pasi na adhana, wala iqama, wala iqama, wala swala ya Eid haiwi na iqama. Ni imamu anasimama au anakuja imamu anaingia uwanjani na kuwaambia watu istawu, tarasu, wa'tadilu, anaanza kunyoosha safu. Hakuna kuadhini wala hakuna kukimu, kwa sababu hayo hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yeye ameswali swala za Eid nyingi tu, lakini alikuwa anaadhini katika msikiti wake kwenye swala zingine za faradhi, panaadhiniwa na waadhini wake wanajulikana, wakina Bilal ibn Rabah, wakina Abdullah ibn Ummi Maktum na wengineo, walikuwa ni watu wa kuadhini na wa kukimu. Lakini hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Eid, la adhan wala iqama, bighairi adhanin wala iqamatin, pasi na adhana wala iqama. Akaswali hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jabir anasema akisimulia, thumma qama, kisha akasimama alayhi salatu wassalam, mutawakkian ala Bilal, hali ya kuwa ni mwenye kuegemea juu ya Bilali. Akamfanya Bilali ni kama muhimili wake, akamuegemea. Na wanasema baadhi ya ulama, na hapa ni pale ambapo Mtume alayhi salam alipoanza kupata utu uzima, Fakama alayhi salatu wassalam mutawakkian, ay mutawakkilan, hali ya kuwa ni mwenye kumwegemea ala Bilali, juu ya Bilali akiwa amemshika mabega yake alayhi salatu wasalam wakati ananyanyuka. Rawahu Muslimun, hadithi hii ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Jabir ameshuhudia tukio hili na yeye analisimulia. Sasa almuallifu hafidhahu ta'ala ametutajia mambo kadhaa hapa baada ya kuitaja riwaya hii. Faqal, sasa akasema shekhe wetu hapa, faya ayuha alabd, ewe mja wahid, ihris ala salati al-eid wala tataakhar anha, ewe mja wa Allah, ewe Muislam, ipupie, fanya pupa, ihris, fanya pupa, ala salati al-eid, juu ya swala ya Eid, wala tataakhar anha, na wala usichelewe wewe kunako swala hiyo, usijizungushe zungushe katika siku ya Eid mpaka ukachelewa kuswali Eid. La, usifanye hivyo. Kwa nini? Liannaha wajibatun, kwa sababu hakika hiyo swala ya Eid ni yenye kuwajibika. Liannaha wajibatun, na hakika hiyo swala ya Eid ni yenye kuwajibika. Wa hadha huwa madhhabu baadhi alulama, na hichi anachokisema hapa ndio madhehebu ya baadhi ya ulama. Wao wanaona kwamba salatul Eid wajibatun fardh, swala ya Eid ni wajibu, ni faradhi kuihudhuria swala ya Eid. Na wenye kauli hii hasa ni alhanafiya, mahanafiya, wafuasi wa madhhab ya al-Imam al-Jalil an-Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa rahimahullah ta'ala. Wa hadha al-madhhab ikhtarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Madhehebu haya ndio aliyochagua vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kwamba hukumu ya sala ya Eid ni faradhi. Na wanasema Hanafia, salatul Eid wajiba ala kulli mukallafin qadirin ala huduri salat al-Eid. Sala ya Eid ni wajibu juu ya kila aliyekalifishwa na sheria, Aliyefikia umri wa taklifu, min arrijali wan nisa, ni mmoja katika wanaume na wanawake, maadamu sheria imemkalifisha maamrisho ya dini kwamba ayatekeleze sasa, na anapoacha au kuzembea sheria inamwajibisha. Huyu ndio almukallaf. Huyu mukallafu huyu ni lazima ahudhurie swala ya Eid ikiwa ana uwezo huo wa kuhudhuria Eid, kwa maana hana udhuru unaokubalika kisheria. Ndivyo wanavyosema Al-Hanafia. Kauli hii kaitia nguvu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa, iko wazi kauli yake. Dalili kubwa ya kauli hii ni hadithi ambayo Sheikh ataitaja hapa, hadithi ya Ummu Atiya radhiyallahu ta'ala anha katika Sahih Muslim. Ummu Atiya kazungumza wazi, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an nukhrijahunna, na imekuja amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nakhruja lil-Eid hatta nukhrija al-huyada wal-awatiqa wa dhawati al-khudur. Hadithi hii ndiyo msingi wa madhehebu haya. Amri Ummu Atiya anasema alituamrisha sisi Mtume sallam tutoke kwenda katika swala ya Eid, bali tuwatoe wanawake wenye hedhi, tuwatoe mabinti vigoli, vibinti vibikra vile, ile awatik, na tuwatoe wale wanawake ambao wanawari saa zote wahubakia ndani wakifunikwa na stara, siku ya Eid watoke. Wari pia wanatoka, sio kwamba huyu bibi harusi bwana kesho kutwa tu anaolewa atoke aende kwenye Eid. Ummu Atiya anazungumza maneno hayo, na Al-Allamatu Abdul Aziz Ibn Abdullah ibn Baz wakati ameulizwa kuhusiana na hukumu ya swala ya Eid katika fatawa zake, yeye akasema baadhi ya ulama wanasema innaha sunnatu muakkada, baadhi ya maulama wanasema swala ya Eid ni sunna iliyokokotezwa, iliyosisitizwa, na wengine wanasema ni fardh, wengine wanasema ni faradhi. Ibn Baz anasema hivyo. Thumma qala wa hadha alqawl huwa al-adhharu min al-adilla wal-aqrabu ila as-sawab. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, na kauli hii ndiyo iliyodhihiri zaidi katika dalili, yani dalili zake ziko wazi zaidi, kauli ya kuwajibisha swala ya Eid, na ndiyo iliyo karibu zaidi na usawa. Man alqa'il? Al-Allamatu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo swala ya Eid jamaa, sio swala ya kupuuza puuza. Watu wengi wanapuuzia swala za Eid, watabakia majumbani wakizunguka zunguka tu kuonja supu, wakionja visheti, wanaingia huku wanatokea huku, wanasubiri watu watoke kuswali ili wakae wale, lakini wao wenyewe hawaswali, wanawake na wanaume. La, tuandae maandalizi ya Eid, vyakula viandaliwe. Kweli Eid ni siku ya kula, siku ya kunywa, lakini watu wakaswali Eid. Na madhehebu haya ya kuwajibisha swala ya Eid ndio madhehebu aliyokwenda nayo pia al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo shaka anasema ihris ala salati al-Eid, ipupie sala ya Eid bwana, wala tataakhar anha, na wala usichelewe kunako hiyo swala, liannaha wajibatun, kwa sababu hakika swala hiyo ni yenye kuwajibika. Wayajibu an tusalliaha ma'a jama'ati almuslimin, na inawajibika kuiswali hiyo swala ya Eid pamoja na jamaa ya Waislamu. Uswali pale wanaposwali Waislamu wenzio, uswali pamoja na Waislamu wenzako, na wala usijitenge ukawa labda una idi yako mwenyewe huko shamba huko, una kijiji chako huko wewe na watoto wako. La, swali pamoja na Waislamu wenzako wanapokuwa wanaswali katika mji wako. Waqad sallaha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa hakika ameiswali hiyo swala ya Eid Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyosema Jabir. Wasallaha ashabuhu radhiyallahu anhum, na wameiswali hiyo swala masahaba zake radhiyallahu anhum.
Thaniyan, jambo jingine ambalo Sheikh anatuambia, akhrij ayuha ar-rajulu nisaak, akhrij, watoe, ayuha ar-rajulu, ewe mwanamume, nisaaka, wake zako, wakezo, watoe. Akhrij ayuha ar-rajulu nisaak, watoe ewe mwanaume wake zako, ila salati al-Eid, kuelekea katika swala ya Eid, watoe. Idha lam yakun fi khurujihinna fitna, pindi isipopatikana katika kutoka kwao fitna. Idha lam yakun fi khurujihinna fitnatun, pindi ambapo isipopatikana katika kutoka kwao hao wanawake fitna, ikawa kuna usalama kwenye kutoka nao hao wanawake, kwa maana wakatoka hali ya kuwa ni mutahashimat, mutahajibat, mutajalbibat, wakatoka hali ya kuwa na heshima zao kwa adabu kabisa, wakiwa na hijabu zao na majilbabu yao, wakiongozana na watu wao katika muonekano ambao haufitinishi watu wala hautowafitinisha wao. Haya maneno haya muhimu sana, yamefungwa kwenye kuwatoa wanawake siku za Eid. Usiwaachie wanawake tu holela, ikawa kila mmoja na 50 zake, mimi naenda zangu kuswali na nyewe kama mnataka haya mtajipanga wenyewe, mtajua mtavoenda sasa. Mama akatangulia na bajaji, mabinti wanakuja nyuma na haisi, wengine wanakimbiza mwenge na bodaboda, Vurugu vurugu, hakuna mpangilio. Wamefika katika uwanja wa Eid, mtoto huyo haonekani. Siku na binti yako mwingine yuko wapi? Hatujamuona. Mmemwacha wapi? Ndio tulimwacha pale nyumbani, tukamwambia asubirie boda. Yani vurugu. Au wakati wa kurudi wengine wamefika, wengine hawajafika, wanatafutwa. La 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 la. Hii ni fitna. Kuna mafisadi, kuna mbwa mwitu tunao katika mitaa, wanatumia fursa hizi kuwarubuni mabinti zetu na dada zetu hawa. Kwa hiyo kuwa makini, weka mpango ambao utawapeleka watoto wako kwenye swala ya Eid, wake zako na watoto, na kuwarudisha. Andaa usafiri, kuwa nao mwenyewe, ongozana nao, wachunge pale wamefika, wanakwenda kukaa sehemu ya wanawake, unawaona na wewe unatulia, umemaliza, unawakusanya, tafuta usafiri, uhakikishe kuna usalama wa kutosha. Lakini ikiwa wanawake kutoka ndiyo sababu ya fitna, ndiyo fursa ya kutongozwa, umeacha fursa kwa wale wasiopitwa wale, ndio fursa ya kutongozwa, ya kuitwa itwa, kuvutwa mashungi hivi. La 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 la, hadhi fitna. Sasa wasitoke, bora wabaki nyumbani, watupikie tu, tukija tule, ikiwa huwezi kulichunga hilo. Haya maneno yana maana kubwa sana. Idha lam yakun fi khurujihinna fitna, pindi isipokuwa katika kutoka kwao hao wanawake fitna. Mwanaume ameambiwa hayo. Kisha Sheikh anasema wakhruji ayatuha almar'atu, natoka ewe mwanamke. Mwanamke pia ambiwa toka na wewe pia, ila al-eid, katika Eid, hatta law kunti haidhan au nufasan, natoka ewe mwanamke kuelekea katika Eid, hatta law kunti haidhan, hata kama ukiwa wewe mwanamke ni mwenye hedhi, au nufasan, au ni mwenye nifasi. Wale annisau annufasa, wale wanawake wenye nifasi, au alhuyad, au wanawake wenye hedhi, pia wanakwenda katika swala ya Eid. Ambacho watakifanya wao kama itavyoelezwa, wao hawatoswali tu ule muda wa swala, watajitenga pembeni, hawatoswali. Au kama ni kwenye safu, watawapisha wenzao watangulie wapange safu, au watakaa nyuma wasiswali basi.
Na jambo jingine maulama wanachokisema, wajihifadhi vizuri, wasije wakachafua musalla kwa zile ada zao, wachunge hilo jambo basi. Kwa hiyo utoke, hata lau kunti haidhan, ijapokuwa utakuwa wewe mwanamke ni mwenye hedhi au nufasan, au ni mwenye nifasi, toka. Anasema walitakhruj ashabat, na watoke. Walitakhruj ashabat, na watoke wale wasichana vijana wa kike wale. Walitakhruj ashabat, na watoke vile vile kwa kuhimizwa kabisa vijana wa kike. Liyashhadna alkhaira wa da'wat almuslimin, kwa ajili waishuhudilie kheri na maombi ya Waislamu. Kwa maana hata wale mabinti sasa ambao kikawaida ni watu wa kufungiwa fungiwa ndani, kutoka kwao ni kwa tabu, mpaka ulinzi mkali na maswali mengi, ndio watoke hawa siku ya Idi. Watoeni, tokeni nao, watoke pia, msiwabakishe nyumbani. Lihadithi Ummi Atiya qalat, na hilo ni kwa hadithi ya Ummi Atiya radhiyallahu ta'ala anha, amesema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ametuamrisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam an nukhrijahunna, tuwatoe hawa watoto wa kike fil fitri, katika fitri, wal adha, na katika adha, kwa maana katika Idi hii baada ya Ramadhani iliyo mbele yetu, Eidul Fitri, kadhalika katika Idi ya mfungo tatu, Eidul Adha. Waswahili wanasema Idi kubwa, Naam. Anasema alituamrisha sisi Mtume alayhi salam tuwatoe wao, kwa maana wanawake mabinti, katika Idi ya fitri wal adha. Anasema al-awatiqa, takdiri yake an nukhrij al-awatiqa, tuwatoe vigoli. Al-awatiqa ay an nukhrij al-awatiqa, tuwatoe wale vigoli, mabinti bikra wale, walhuyadha, na wale wenye hedhi katika wanawake, wa dhawati al-khudur, na wale wenye kulazimiana na stara, ay sahibat as-sutur, ni wale watu wenye kulazimiana na stara, wanawari, watoke pia wote katika Eid. Kisha anasema Muatiya, fa amma al-huyadu, na ama wanawake wenye hedhi, fayatazilna as-salata, wanajitenga na swala, wanaiepuka swala. Fa amma al-huyadu, na ama wanawake wenye hedhi, fayatazilna as-salata, na wanaiepuka swala, wasiswali. Wayashhadna al-khaira, na wanaishuhudia kheri, watabakia pale, watasikiliza khutba, watakutana na ndugu zao, marafiki, ndugu, jamaa, watasalimiana, pongezi zaidi, furaha, watauona umma wa Uislamu utawatia moyo. Yani kuna khair katika musallayat al-Eid, wallahi al-azim. Wewe jitahidi kutoa familia yako katika swala za Eid. Watu wengi wanakutana kwa wakati mmoja. Kuna baadhi ya watu kupitia minasabati ya Eid wanaingiwa na mapenzi ya kupenda dini na kupenda maamrisho ya Allah. Yuko mtu kwa ile Eid tu alikuwa hapendi kuvaa kanzu. Pengine mtu kaja kwenye Eid na msuruale wake amechomekea mayenu, kufika pale anakuta watu wamejitia kanzu na vilemba, akisimama kwenye safu anaonekana kama kizuka hivi, kama mtu alipotea njia. Huo unasikia aibu, unaongeza mimi bwana, kutoka leo mimi napiga kanzu tu. Wako watu hao, athari ya siku ya Eid. Bali pana wanawake pengine hawapendi stara, wanavaa kwa tabu sana, kwa matatizo sana, uminyane naye kweli kweli ndio avae. Lakini pengine yakija katika Eid anakuta umma minan nisaa almuslimat mutahajibat, anajiona kumbe mimi kumbe ndo niliochelewa, kumbe mimi ndo nimechelewa bwana, maukhti wote hawa wamepiga full hijab.
Pengine amekuja pale usowazi kwa ule ubishi wake, kwambia haya vaa basi hata hilo juba twende, bismillah yalla, twende. Kaja pale kufika ana tahayari sasa, inabidi tafute shungi sasa ajifunike sasa, maana anaona kumependeza pale, umma minan nisa, anahamasika. Ni kama wale wanawake wabishi wa kuvaa hijabu wanapokwenda kwenye harusi za watu wa sunna wakawakuta as-salafiyat. Maana pana wengine wanadhani kuvaa hijabu ni kasoro, kwamba ni wabaya eti. Sasa akienda harusini anakutana na vyuma katika salafiyat, watu wamepiga dhahabu, watu wanang'aa. Kumbe hawa wadada wazuri hivi. Wewe ulifikirije? Ulifikiri sura za kazi? Masalafi pia wanachagua wale wamevaa kwa ajili ya dini, sio kwamba ni wabaya bwana. Naye amekudanganya wewe. Kwa hiyo anaona da, wale wadada bwana wamependeza kweli. Ndivyo wanavyokuwa majumbani kwao na kwenye minasabati. Yeye ndo anajiona kazeeka, mtembea usowazi, ndio anatahayari pale. Kwa hivyo hii minasabati hii ina faida zake. Tumefahamiana eh? Naam. Kwa hiyo walikuwa wanawatoa hao wote, wanatoka kwa ajili ya kuja kushuhudia khairi. Umm Atiya anasema wayashhadna alkhaira, na wanashuhudia khairi hao wanawake, wa da'wata almuslimin, na maombi ya Waislamu. Watakuwa pale, zitaombwa dua, wataitikia na wao watashiriki, alhamdulillah. Qultu ya Rasul Allah, Umm Atiya anasema yalipotoka haya maelekezo ya Mtume alayhi salam na amri hii, ikawa pana changamoto. Wako baadhi ya wanawake hawana jilbab. Masahaba walikuwa ni fukara, Sheikh, walikuwa hawana kitu. Kuna wanawake walikuwa hawana nguo za kutokea nje, hijab. Kama vile ambavyo ilivyoteremka aya hijab, watu walipasua magauni yao ili waunganishe watengeneze hijab. Leo mtu ana hijabu za kila aina na kila akiagiza utaleta kila aina ya vitambaa. Niletee mhalua huu hapa, sijui kuna Msomali huyu, kuna mwingine sijui anaitwa Muomani huyu, lakini pengine asivae, pengine asivae. Lakini hawa walikuwa wana uhaba wa nguo, lakini walikubali amri ya Allah. Sasa Ummu Atiya kwa sababu ni mwanamke akila na anaijua jamii yake, anajua kuna wanawake wana hali ngumu, hawana hijab, na tumeamrishwa kutoka. Sasa wanapokuwa ndani, alhamdulillah, wamestirika na nyumba zao. Qultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, ihdana la yakunu laha jilbabun, mmoja wetu la yakunu laha halipati yeye jilbabu, jilbabu haliwi kwake yeye jilbabu hana. Ihdana, mmoja wetu si wanawake, la yakunu laha jilbabun, haliwi kwa maana halipo kwake yeye jilbabu hana. Haya, inakuwaje? Na maamrisho yamekuja ya kutoka sasa. Qal, Mtume akasema litulbisha ukhtuha min jilbabiha, na amvalishe huyo mwanamke ukhti yake katika jilbabu lake. Litulbisha, na amvalishe huyo asiye na jilbabu, ukhtuha, ukhti yake, ndugu yake mwanamke mwenzie katika iman, min jilbabiha, katika jilbabu lake. Ikiwa wewe una zaidi ya moja, muazime ukhti yako ambaye hana. Kwa munasaba wa Idi, valishaneni wanawake majilbabu. Mimi nina mashungi mawili, chukua ili vaa, chukua nikabu yangu na kuwazima hii, sijui ni gloves, chukua hizi twende. Mimi pia sina, huyo pia mpeni. Wanafanya maarifa pale nyumbani mpaka watu wote wanapata hijabu, wanatoka. Ndio maana yake litulbisha, na amvalishe huyo asiye na jilbabu, ukhtuha, ukhti yake, fi din, ukhti yake katika dini, min jilbabiha, katika jilbabu lake, kwa maana amwazime au ampe sadaka. Lakini alimuradi yule ambaye hana naye avae, atoke aje katika musalla wa Eid. Adhim. Rawahu Muslim. Jambo la tatu, Sheikh anasema anti ayatuha almar'a, Wewe ewe mwanamke, hathi annisaa, wahimize wanawake. Sheikh anamkhutubia mwanamke na kumzungumzisha ala alkhuruji ila al-eid, juu ya kutoka kuelekea kwenye Eid. Wasaidi ukhtaki, na msaidie ndugu yako mwanamke, almuhtajata ila aljilbab, mwenye kuhitajia jilbabu. Yani saidi ukhtaki almuhtaja, ay saidi almuhtajata ila jilbab, kwa maana namsaidie ukhti yako. Yupi huyo? Almuhtajata ila jilbab, msaidie ukhti yako mwenye kuhitajia jilbabu. Mpe bwana, kama una zaidi ya moja mwazime. Shaka nakwambia hivyo. Ai, hapo anatafsiri hilo jilbabu nini? Ai abaatin, mwenye kuhitajia abaa, abaya, abaa, abaya, hayo ambayo sasa hivi ndio tunakomeshwa nayo sasa. Ukiingia ukitoka ni hilo tu. Umekuja nalo bado siku zinaisha hivi. Kwenye kufuru vipi? Tayari abaya hilo. Habari ya mjini hiyo. Kazi kweli kweli. Yapelekeni, ni wajibu wetu sisi. Usilete ujanja ujanja hapa, maneno mengi wakati iftari umejilamba. Pelekeni. Kwa hiyo msaidie. Sheikh anamnasihi mwanamke amsaidie mwanamke mwenye kuhitajia ila jilbabin, ay ila abaatin, anahitajia abaya, talbasuha, atakayolivaa abaya hilo, idha kanat la tujadu indaha abaatun, pindi itakapokuwa halipatikani kwake yeye mwanamke huyo abaya, hana jilbabu. Wa indaki abaatun thaniya, na ikawa liko kwako wewe abaya la pili, una ziada wewe, basi msaidie ndugu yako. Wa indaki abaatun thaniya, na liko kwako wewe abaya la pili, au nahu dhalika, au yaliyo mfano wa hayo, hata kama sio abaya, maana abaya ni mtindo, na sisi tunayakubali yale yenye kustiri, maabaya makubwa, mapana, marefu, yasiyokuwa na marembo wala rangi za kung'aa, yenye kuwastiri wanawake. Au mfano wa abaya katika nguo za wanawake, mabaibui, si ndio? Mashungi, unaona bwana, wengine wanavaa sketi zile pana na zina nguo zake za juu ndefu. Almuhimu, nguo ya kumstiri mwanamke. Kama una lingine la akiba, mpe ndugu yako. Lianna hadha taawunu ala albir, kwa sababu hakika jambo hili ni kusaidiana juu ya wema. Naam, kuvalishana nguo kwa kuwapa wale wasio na nguo, ukampa ndugu yako mwanamke stara ambaye hana. Na hili jambo mara kadhaa tunawahusia wanawake hata kwenye madarasa yao wawe na tabia hizi. Wako akhawati wana hali ngumu, pana wajane, pana wengine maskini, mavazi yale pana uzito kuyapata, mtu anatamani kuvaa nguo zile lakini hana. Na kuna akhawati wengine wamejaza madro, makabati, matenga yamejaa, bali zingine hata wazivai, zimeshapitwa na fashion. Basi wakumbuke kuna ndugu zako wasio na kitu, wape katika nguo zako, wasaidie dada zako, wadogo zako, maukti wasaidie. Aibu kubwa sana, pana watu wanakuja kwenye viwanja vya Eid wameongozana na familia zao, na pana watumishi pale ndani, pana wafanyakazi wao wa nyumbani. Wallahi unatofautisha baina ya watoto wake na mfanyakazi. Tabia gani mbaya namna hii? Mbona una rahma? Binti anakusaidia kazi zako za nyumbani, wewe na watoto wako, unashindwa kumhudumia mpaka anatofautiana, anaonekana hasa yule atakuwa ni mfanyakazi na wale ndio watoto wake. Hijabu yake haijatimia au loko kabisa, kavalishwa kiwango loko, zile ambazo wamevua watoto wake na wanampa yeye. Dada uko wapi? Haya, utaenda na hii ilikuwa ya Mwajuma hii, Ya mwaka juzi ndio amfinyanga nayo, watoto wako wamewashonea mpya. Anta muslim aqil. Sasa hilo la mahusiano gani na mambo ya mishahara? Hii ni nafsi ya Kiislamu. Anakaa na wewe, amekubali sheria, amekubali kutekeleza Uislamu kama mke wako, kama watoto wako. Anapenda hijabu, anaswali, anasoma. Kwa nini usimsaidie? Ikawa amedhalilika bwana, wasichana wa kazi bwana. Wengine hawaji kuswali kama vile sio Muislamu. Sasa wewe utabaki hapa, sisi tunatoka, wewe utabaki hapa, anapewa maagizo. Ukiona kama lisali limefika hivi, uanze kupasha chai, kupasha michuzi, sawa bwana, zile chapati, anapewa maelekezo ya kupasha vitu moto. Muislamu wanamwacha siku ya Eid. Pana watu wana maisha magumu sana na wasichana wa kazi ambao ni Waislamu wenzao. Sasa kama si Muislamu hilo jambo nyingine. Pana wasichana tunakaa nao si Waislamu, lakini wana adabu zao, wanatusaidia, hawapingani na dini yetu. Sasa huyu basi tena dada wa kazi sio Muislamu, atabaki. Lakini jaribuni kuwapendezesha watumishi wenu na wale ndugu ambao mnakaa nao katika nyumba zenu. Sio akitoka hivyo yuko na yule, unaona wale ni watoto wake, lakini yule ni mjomba wake yule. Kijomba kimepauka. Sasa we mjomba simama wewe. Mama gani huyo asiyejali watoto? Kuna mama wa hivyo? Tayib. Lianna hadha, kwa sababu jambo hili la kuvalishana, taawunu ala albir, ni kusaidiana juu ya wema. Waqad qala ta'ala, na kwa kama sema ta'ala, wa taawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni juu ya wema na ucha Mungu. Akairudia tena hadithi Umm Atiya. Wa hadithi Umm Atiya wa fihi qultu ya Rasul Allah ihdana la yakunu laha jilbabun qal litulbisha ukhtuha min jilbabiha, rawahu Muslim. Shaka anasema alkhudur as-sutur ni zile stara, Alawatiq ashabatu, awala ma yablughna, pale mwanzo ambapo wanabalee ndio hao wanaitwa alawatiq, wakiwa katika umri wa kwanza wa baligh. Awala ma yablughna ashabat, asili yake fi awali, kwa nasema hiyo ni mansub binaz'i al-khafid. Ashabat awala ma yablughna ni mabinti hao, vijana wa kike hao, mwanzo tu wanapobalighi ndio wanaitwa al-awatiq. Rabi'an, lakini jambo la nne anasema yaman yusalli bin nas al-Eid. Sasa hapa maelekezo na nasaha za Sheikh zinakwenda kwa wale makhatibu maimamu ambao wanawaswalisha watu swala za Eid. Hii ni sehemu yao sasa. Rabi'an, jambo la nne Sheikh anasema yaman yusalli bin nas al-Eid, ewe yule ambaye yusalli bin nas, anawaswalisha watu al-Eid, Eid, wa yakhutubu baada salah, na anakhutubu baada ya sala. Mtu huyu mwenye kuwaswalisha watu Eid na akakhutubu baada ya sala, Sheikh anasema tabiq ma yusannu fi salati al-Eid, tekeleza wewe yale ambayo yanasuniwa katika sala ya Eid. Sheikh anakuelekeza jitahidi ewe ambaye unaswalisha watu Eid au unawatolea watu khutba ya Eid, tekeleza yale yenye kusuniwa katika swala ya Eid. Bimaana waswalishe watu swala za sunna kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa min dhalik, na miongoni mwa hayo yenye kutakiwa, salli salat al-Eid biqafin waqtarabat as-saa, swali swala ya Eid biqafin, kwa kusoma surat Qaf, Qaf wal Qur'an al-Majid, hiyo soma. Waqtarabat as-saa, na waswalishe watu kwa sura hiyo iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Hiyo rakaa ya kwanza wapige surat Qaf, na rakaa ya pili wapige iqtarabat as-saa. Fursa hiyo imethibiti hiyo, waswalishe watu kwa kisomo hicho.
Lihadithi Ubaidillah ibn Abdillah, wa hadithi Ubaidillah ibn Abdillah qal, anasema kharaja Umar radhiyallahu anhu yawm al-Eid, alitoka Umar al-Faruq radhiyallahu anhu siku ya Eid, fasala Aba Waqid al-Laythiyya, na akamuulizia akamuuliza Aba Waqid al-Laythi, maarufu sana sahaba huyu riwaya zake. Fasala Aba Waqid al-Laythiyya, akamuuliza, kwa maana Umar akauliza, akamuuliza Aba Waqid al-Laythi kwa kumwambia bi ayi shay'in kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqra'u fi hadha al-yawm, ni kwa kitu gani? Bi ayi shay'in, ni kwa kitu gani kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallam yaqra'u, anasoma fi hadha al-yawm, katika siku hii, kipi alikuwa akisoma kwenye Qur'an? Faqal, akasema Abu Waqid akimjibu Umar al-Khalifa ar-Rashid, biqaf waqtarabat, akisoma qaf kwenye rakaa ya kwanza, waqtarabat kwenye rakaa inayofuata. Rawahu an-Nasa'i, hadithi hii imepokea Imam an-Nasa'i. Kwa hivyo kusoma sura hizi katika Eid ni sunna, kama vile ambavyo atataja shekhe wetu hapo kusoma suratul Ghashiya na nini tasabbih isma, atataja hapo chini. Baun, jambo jingine ambalo nalitaja ni muhimu kwenye kuswalisha watu Eid na kutoa hotuba. Kabbir fi rak'ati al-ula sab'a, yani ma'a takbirati al-ihram. Piga takbira katika rakaa ya kwanza takbira saba, zinahesabiwa saba pamoja na takbira ya kuhirimia, kwa ujumla wake ziwe saba. Wa fi thania khamsan, na katika rakaa ya pili takbira tano, duna takbirati alqiyam, bila kuihesabu ile ya kusimama. Bila kuihesabu ya kusimama utapiga tano. Ama hizi saba ni pamoja na takbiratu al-ihram. Kabbir fi rak'ati al-ula sab'a, piga takbira katika rakaa ya kwanza saba, yani maa takbirati al-ihram ziwe saba. Wa fi thaniya, na piga katika rakaa ya pili ya sala ya Eid khamsan, tano, duna takbirati al-qiyam, pasi na ile takbira ya nini ya kusimama, usihesabu ile. Ukishasimama anza zingine tano mpya, sawa sawa. Lihadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, na hilo ni kwa hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala nabiyullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, at-takbiru fil fitri sab'un fil ula, takbira katika fitri. Nini maana ya fitri hapo? Salati Eid al-fitri, katika sala ya Eid ya fitri. Naam. At-takbiru fil fitri, takbira katika fitri, sab'un fil ula, ni saba katika rakaa ya kwanza, wa khamsun, na ni tano, yani hizo takbira fil akhirah, katika rakaa ya mwisho, na rakaa ni hizo mbili tu. Anasema wal qira'atu ba'dahuma kiltayhima, na kisomo ni baada ya takbira za rakaa mbili hizo zote. Wal qira'atu ba'dahuma, na kisomo yani kuanza kusoma alhamdu na sura zingine. Wal qira'atu ba'dahuma kiltayhima, na kisomo ni baada ya takbira za rakaa mbili hizo, kiltayhima zote. Kisomo kinakuja baada ya takbira kwenye rakaa zote mbili. Rawahu Abu Daud, hadithi hii kaipokea Imamu Abu Daud rahimahullah. Jim, jambo jingine anatuambia kwa wale wenye kuwaswalisha watu, waqra, nasoma vile vile pia inafai bisabbih wal ghashiya, soma sabbih isma rabbikal a'la wal ghashiya.
Hal ataka hadithul ghashiya, soma hizo pia. Raka ya kwanza sabbih isma na raka ya pili al-ghashiya. Hizi pia zimethibiti. Kwa hivyo utachagua ima uende kule kwenye Qaf na iqtarabat, na hapo ni pale ambapo imamu anakuwa na fiqhi. Indama yakunu al-imamu faqihan, ni pale anapokuwa imamu ni faqihi. Ama idha kana al-imamu hafidhan mujarrada, atabambanya. Ikiwa ni hafidhi tu basi, hajasoma fiqhi ya swala, wanavuruga sana kwa sababu hajasoma fiqhi. Fiqhi sio tu kwenye zile taratibu za swala, ni kuangalia hali ya maamuma wako walipo, kuangalia hali ya hewa, joto likoje, baridi ikoje, watu uwanjani, kuna mawingu, inaweza kamweka mvua hapa. Kwa hiyo akiona leo pamekaa vizuri, leo wasaa upo, anavuta, anatafuta kile kiraa kirefu. Akiona mazingira sio, anarudi katika kiraa kingine, wa hakadha. Imamu anakuwa ni faqihi kwenye kuangalia hali za maamum na wadhu ulivyo, sio mpaka aambiwe, lakini anakuwa ni faqihi kwa sababu amesoma mambo haya, kwa atatekeleza sunna hizi. Faqihi sio anasoma ile sura aliyohifadhi vizuri, au ile ambayo yule msomaji anayemuiga ndio anampatia. Sasa unajua mambo ya kuiga iga viraa hivi, sisemi kwamba haifai, lakini kuna mtu ana msomaji wake, lakini akimpiga kwenye sura fulani anatoka vile vile, si ndio? Lakini akijichanganya tu akajitia sauti hiyo anapeleka kwenye sura nyingine, anachekesha msikitini hapo, anatoa kiraa kipya, hujui nani msomaji huyu. Sasa wale wasomaji nao wana viraa vyao, anajua nikikamata sura fulani kinatulia. Sasa anatulazimisha siku ya Eid pale atupigishe A'raf, mwagika tu, nenda tu, watu wanamwaga jasho, nikosa fiqhi. Kwa hiyo ama uswalishe kwa hizi li hadithi Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, wa hadithi Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqra'u fil eidain, anasoma katika idi mbili, al-adha wal-fitr, wa fil jumu'a, na katika Ijumaa, bisabbih isma rabbikal a'la. Kwa hiyo sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Qal wa idha ijtama'a al-eid wal jum'atu fi yawmin wahid, na pindi inapokusanyika Eid na Ijumaa fi yawmin wahid, katika siku moja. Na hiyo hutokea katika baadhi ya wakati ikawa Eid mmeiswali Ijumaa na kuna Ijumaa sasa ya baada zawali, baada ya kupondoka jua. Sunna inafahamika, aliyehudhuria swala ya Eid ana khiari ya kwenda Ijumaa au kuswali ya dhuhuri, ana khiari yule aliyehudhuria, illa al-imam au al-khatib, isipokuwa imam au khatibu ambaye watu katika mji wanamtegemea kuswalisha Ijumaa, yeye lazima akaswali Ijumaa ili awaswalishe watu au ahutubie watu. Allahumma ile ikiwa katika huo mji hajapatikana mtu kuswali Ijumaa, imamu pia atakuwa off, khatibu. Lakini kuna watu kuswali Ijumaa wamekuja, yeye atalazimika kuwaswalisha Ijumaa, wa illa ana khiari na yeye ya kuswali Ijumaa au dhuhuri. Ama sisi tuliohudhuria ambao sio maimamu ndio tuna khiari kabisa. Sio kwamba hakuna kuswali, una swali ya dhuhuri, Ijumaa ndio iliyoanguka, sio kwamba ni free leo kitonga leo. Baadhi ya watu anaunganisha eti mpaka alasiri. Sio hivyo bwana. Wa idha ijtamaa al-Eid wal-Jum'a, na pindi inapokusanyika Eid wal-Jum'a fi yawmin wahid, katika siku moja, anasema yaqra'u bihima aidan fi salatain, anazisoma kwa sura mbili hizo vile vile katika hizo swala mbili. Naam, Ikiwa ni siku ya Jumaa alikuwa anasoma pia katika Eid, anasoma Sabbih isma na hal ataka hadithul ghashiya kwenye Eid, na kwenye Jumaa pia anazirudia tena sura hizo hizo. Amefanya hivyo Mtume alayhi salatu wassalam. Rawahu Muslimun. Lakini jambo la tano anasema allimi nnasa fi khutbati al-Eid ma yahtajun wa ma yataallaqu bi ahkam al-Eid. Na hili ni jambo la muhimu sana. Makhatibu hapa jamaa, mashekhe, maimamu, maustadhi wanaosimamia swala za Eid, ujumbe huu unaletwa kwetu. Allimi nnasa fi khutbati al-Eid, wafundishe watu katika khutba ya Eid ma yahtajun, kile ambacho wanakihitajia. Maana pana utaratibu upo kwenye misikiti mingi, khutba zinafuata tarehe, ni vile vitabu vya khutba vilivyopangwa. Khutba za mwaka mzima zimeandaliwa tayari, na ndani yake pana khutba za Eid mbili, al-Adha wal-Fitr. Sasa wakati mwingine unakuta hakuna munasaba wa ile khutba na kinachozungumzwa. Kama kuna khutba moja tulihudhuria na baadhi ya jamaa msikiti wa Makurafi, lakini khutba inazungumzia ya kusoma kwenye kitabu inazungumzia kilimo, kuhamasisha juu ya kilimo na mambo ya tankih, upandishaji ule wa mitende ule. Sema ni ya Kiarabu, lakini hata Mwarabu atapata tabu. Kilimo cha mitende Tanzania. Na khatibu yuko serious kabisa na gongo lake pale. Sasa munasaba uko wapi na mfano wa hayo? Kwa hivyo kuna mambo yanahitajika. Hebu jaribu khatibu kuangalia magonjwa sugu kwenye jamii yako. Watu wamezama katika shirki na kumtegemea asiyekuwa Allah. Zungumza tauhid. Watu wako mbali na mambo ya ibada, ibada za ujanja ujanja. Amrisha sala, amrisha makarim al-akhlaq, tabia njema, ukweli, uaminifu, huruma, mahaba baina nas. Kemea mambo ya ukatili yanayofanyika, unyanyasaji, mambo kama hayo. Kataza maasi yaliyoenea, unywaji wa tembo, zinaa, riba, ulaji wa riba, pokea na kutoa, kamari, mambo ya kubeti ndio wakati wake yameenea, kutembea uchi wanawake, talaka za kila siku, ndoa hazidumu. Wahusie Waislamu mambo maradhi ya umma, ndio mahala pake pale. Usilete mambo hayapo pale kwenye Eid. Yale maradhi yaliyoko wala huyasemi. La alimi nnasa fi khutbati al-Eid ma yahtajun, yale yenye kuhitajia, wama yataallaqu bi ahkam al-Eid, na kwa yale ambayo yanafungamana na hukumu za Eid. Wafundishe adabu zaidi, ahkamu zake, heshima zaidi. Wafundishe watu kama ni zile Eid za kuchinja, hukumu za vichinjo, namna ya kuchinja, wakati wa kuchinja walio bora na mambo kama hayo, wafundishe hayo. Wama yataallaqu bi ahkam al-Eid, na yale ambayo yanafungamana na hukumu za Eid. Wama yusannu fihi, na yale ambayo yamesuniwa katika hiyo Eid. Wama yajib wama yahrumu, na yale yenye kuwajibika na yale yenye kuharamika. Anasema wahathi nnasa, na wahimize watu ala sadaqati fi khutbati al-Eid, na wahimize watu juu ya kutoa sadaka katika khutba ya Eid, katika mada muhimu kabisa katika Eid ambayo Mtume alayhi salam alikuwa akihimiza ni kuhimiza kutoa katika siku ya Eid, kuwahimiza watu ukarimu, watu wafunguke katika siku za Eid, wawasaidie majirani zao, maskini, wajane, mayatima, marafiki, watu waalikane. Siku ya Eid usianze kupiga hesabu zako kwamba unagharamika. Eid iliyopita nimeingia gharama. Wewe bwana, gharama gani unapata thawabu? Ukifanya ikram usipige hesabu ya gharama, maana hujapoteza. Gharama ni hizo ulizokula.
na renovation uliyofanya katika nyumba yako. Hizo ndio gharama, pigia hesabu visikuumize kichwa, kwa sababu waziacha hapa hapa na huko kula na kuna kunya tu basi. Hizo ndio gharama za kuumiza kichwa. Lakini sadaka wala usiumie kichwa, wala usipige kalkuleta. Ushaamua kwamba hili fungu ni laidi, ndugu jamaa, marafiki, watoto wangu, kila unakutana naye anayo mwenyewe. Kuna wa 10,000, kuna 5,000, kuna walaki, kuna 50,000, umeshapanga mpaka ziishe. Ndio Idi. Sio Idi mtu mgumu mpaka watu wanakujua, msiende pale kwa mjomba atawafukuza. Watoto wanaambiana, yule msiende, hawaji. Unajua yule kile chuma 100 upewi pale. Mjomba Idi Mbaraka minal faizina, bora uzima. To. Haya bwana. Anasema wahathi nasa ala sadaqa, wahimize watu juu ya sadaqa. Fi khutbati al-Eid, katika khutba ya Eid, waidhhum, na wape mawaidha wao, wawaidhi watu, wape watu mawaidha bwana. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, wa hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema Abu Sa'id, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi adha au fitr, alitoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Eid ya adha au fitri, ila al-musalla, kuelekea katika uwanja wa Eid. Thumma insarafa fawa'adha an-nas. Insarafa anasema thumma badaa, baadhi ya shuraa wanaeleza hivyo. Thumma insarafa, kisha akageuza mwelekeo, kwa maana akatoka katika matembezi yake kwenye ule uwanja wa Eid. Na wengine wanasema thumma insarafa ay thumma badaa, na hiyo ndio sahihi zaidi. Thumma insarafa, kisha akaanza, fawa'adha an-nasa, na akawawaidhi watu, akatoa mawaidha mazuri Mtume alayhi salam. Wa amarahum, na akawaamrisha wao bisadaqati, kwa kutoa sadaqa. Yakawa hayo ndio mawaidha yake katika uwanja wa Eid. Riwaya zimekuja aliyafanya haya kwa wanaume na wanawake, na riwaya nyingine zimekuja alifanya mawaidha maalumu ya kutoa sadaka kwa wanawake peke yao. Faqal, akasema Mtume alayhi salam, ayuha nnasu, enyi watu, tasaddaqu, toeni sadaqa. Rawahu al-Bukhari. Wa inda Muslimin, na kwa Imam Muslim ikaja tasaddaqu tasaddaqu tasaddaqu, tikrar. Mtume alayhi salam amekariri kuonyesha msisitizo, toeni sadaqa, toeni sadaqa, toeni sadaqa, akiyasema hayo Mtume alayhi salatu wassalam. Qum ayuha al-khatibu, shaka anatuelekeza hapa, simama ewe khatibu, biwa'dhi an-nisa wa hathihinna ala sadaqa, simama ewe khatibu kwa kuwaidhi wanawake na kuwahimiza wao juu ya sadaqa. Naam, usikose khatibu katika mazungumzo yako ujumbe maalum katika hutuba yako wa kuupeleka kwa jamii ya wanawake. Zungumza utakavyozungumza, watengee wanawake kipande chao cha nasaha, wape nasaha, waelekeze, wakemee, waamrishe, watolee miongozo mbalimbali, lakini wahimize wanawake kutoa sadaka. Ni sunna hiyo. Qum ayuha alkhatibu biwa'dhi an-nisa'i wa hathihinna ala sadaqa wadhkur lahunna haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, naitaje kwa hao wanawake hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqul lahun, nasema kuwaambia wao, inna rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, ya ma'shara an-nisa, enyi jumuiko la wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka, toeni sana. Mtume anasema akiwaambia, fa inni uritu kunna akthar ahli an-nar, kwani hakika mimi nimeonyeshwa nyinyi, nimeonyeshwa nyinyi kwamba ndio wengi katika watu wa nar. Maulama wanasema Mtume alayhi salam alioteshwa kwamba wao ni wengi katika nar, na riwaya zingine zinasema alionyeshwa hilo katika safari yake ya Mi'raj.
Qal fa inni uritukunna, kwani hakika mimi nimeonyeshwa nyinyi, akthara ahli nar, ndio wengi zaidi wa watu wa motoni. Kwa maana katika watu wa motoni, wanaudhu billahi minan nar, kundi kubwa la watu wa motoni litakuwa ni wanawake. Huu ni wahi bwana. Fakulna, tukasema hao wanawake walipoambiwa toeni sadaka, hakika mimi nimeonyeshwa nyinyi kwamba ndio wengi zaidi katika watu wa motoni. Fakulna, tukasema hao wanawake, wabima ya Rasulullah, na ni kwa lipi? Wabima, na ni kwa lipi? Kwa jambo gani? Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, mpaka tukawa sisi ndio wengi huko motoni. Qal, mtume akasema, tukthirna la'na, mnakithirisha kulani, hasa kuwalani watoto na kuwalani wale walio chini yao. Lugha mbaya ziko mdomoni kwa wanawake, kulaani na kutoa matusi. Tukthirna la'na, mnakithirisha kulaani. Shuraha wanasema inaingia katika laana at-takbih wa tajrih, kutusi na kuwajeruhi watu kwa maneno makali. Tukthirna al-la'na, mnakithirisha laana. Wa takfurna al-ashir, na mnamzodoa mume. Wa takfurna al-ashir, na mnamzodoa mume, kwa maana mnapinga ule wema wake. Ndio tabia ya wanawake, mnakufuru ihsani za mume, ndio maana yake. Watakfurna al-ashir, na mnamzodoa mume kwa kuzipinga ihsani zake. Mwanamke ukamfanyia kheri miaka na mikaka, lakini subutu umuudhi siku moja tu, alafu hasira zikamuingia. Si Mtume kasema bwana, atakwambia wazi wazi, ma raaitu minka khairan qat, sijaona kwako kheri yoyote. Wanazikufuru neema za waume. Ukazodolewa hapo, ukapandishwa, ukashushwa. Anazungumza hivyo kwenye nyumba yako, ameshiba chai yako au ugali wako, ukimtazama nguo aliyovaa umenunua, kabadilika, alafu anakuambia sijaona kheri kwako. Hiyo ni kawaida. Mwanamke akikwambia hivyo, wala usijimwambafai mbele yake. Mimi sijafanya hivi, sijafanya hivi. Zile ni tabia zao tu, wewe mpuuze tu basi, usianze kuhesabu mambo yako na kwao, ukahesabu na kheri ulizofanya kwao. Zile ni tabia zao mbaya tu wanawake, kasahau. Lakini huyo huyo ukimnyamazia, baadaye atakuomba msamaha na makamasi. Huyo huyo makamasi marefu kabisa, msamaha mwingi. Ni wanawake walivyo hao. Kisha Mtume akasema, ma raaitu min naqisati aqlin. Kuna tanwini katika naqisat, itoe hiyo. Ma raaitu min naqisati aqlin, katika naqisati tanwini hakuna hapo. Wa dinin adhhaba lilubi ar-rajul al-hazim. Kisha Mtume akasema, ma raaitu min naqisati aqlin, sijawaona, ma raaitu, sijawaona, min naqisati aqlin, katika wenye upungufu wa akili, wa dini na dini, adhhaba lilubi ar-rajul al-hazim, wenye uwezo wa kuigeuza akili ya mtu makini. Adhhaba lilubi ar-rajul al-hazim, wenye uwezo wa kugeuza akili ya mtu mwenye busara, min ihdakun, kuliko mmoja wenu. Na wengine katika mufasiri wanasema wakipita hapa, ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin, sija muonapo min naqisati aqlin, Katika mwenye upungufu wa akili, wa dini na dini, adhhaba, mwenye uwezo wa kugeuza zaidi, lilubbi rajuli alhazim, wa akili ya mtu mwenye busara, min ihdakun, kuliko mmoja wenu nyinyi. Ni watu ambao wamesemwa kwamba wana upungufu wa akili na wana upungufu wa dini kama itavyoelezwa, lakini wana uwezo wa kumpindua mwanaume mwenye busara. Mwanamke akakushawishi kwa kutumia zile silaha zako, akaondoa busara yako. Mtu mwenye busara ukaonekana ni mpumbavu kwa sababu ya mwanamke. Na ndio maana Yusuf alayhi salam alimuomba Allah amuepushe na vitimbi vya wanawake, akaitamani jela. Rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Hebu fikiria, Mola wangu mlezi, jela ni bora kwangu kuliko ushawishi huu ambao unanielekea sasa. Wa illa tasrif anni kaidahun asbu ilayhi, na kama hutanitia jela basi niepushe na vitimbi vya wanawake hawa. Ile asbu ilayhin, mfasiri anasema nitakuwa mpumbavu kwa wanawake, nitakuwa mjinga. Nabiullah kaomba kuepushwa na vitimbi vya wanawake. Wana vitimbi, alafu ndio hawa wana upungufu wa akili na upungufu wa dini, na wakati mwingine wanakutawala, kwa sababu wale zile akili zao pungufu huwa wanazitumia vizuri sehemu zake, na akakuvunja kabisa. Lakini maelezo ya upungufu na akili, upungufu wa akili na dini yakatolewa na Mtume alayhi salam. Pia maulama wanasema tusivuke mipaka. Haina maana wanawake ni machizi, sio tafsiri yake, bali anaweza kawa na akili kuliko wewe. Tuishie katika tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qulna, tukasema, wama nuksanu dinina, na ni upi upungufu wa dini yetu, wa aklina, na akili yetu, ya Rasulullah? Wameuliza wanawake, haya tuna upungufu gani wa dini na akili? Qal, Mtume akasema, na hii ndio tafsiri sasa, alaysa shahadatu almar'ati mithla nisfi shahadati ar-rajuli? Alaysa shahadatu almar'ati, je, haiwi au hauwi ushahidi wa mwanamke mithla nisfi shahadati rajuli, ni mfano wa nusu ya ushahidi wa mwanaume? Haiwi hivyo? Kwa maana mahala anaposimama mwanamume mmoja kutoa ushahidi, badala yake wanasimama wanawake wangapi? Badala yake ni wanawake wawili. Kwa hivyo mwanamke mmoja ni nusu ya ushahidi wa mwanaume. Ili uwe ni ushahidi kamili anautoa mwanaume mmoja, basi watoe wanawake wawili. Hapa pia watadai haki pia. Maelezo haya ya wahi yanatokea kwa aliyewaumba, maana Mtume alayhi salam hazungumzi kwa matashi haya, amefundishwa kuyasema na Allah muumba. Pia wanawake watabishana hapa. Qulna, tukasema, bala, kweli sehemu ya ushahidi ni kweli, mwanamke anachukua nusu. Mwanamke mmoja anasimama sehemu ya nusu ya ushahidi wa mwanaume, ili iwe ni ushahidi kamili wasimame wawili bwana. Qal, tumekasema, fadhalika min nuksani aqliha, basi na hilo ni miongoni mwa upungufu wa akili yake mwanamke. Kisha Mtume akasema, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, je, haiwi pindi anapopata hedhi mwanamke haswali na hafungi? Mkiwa na hedhi nyinyi si mnaacha kuswali, si mnaacha kufunga? Qulna bala, wanasema wanawake, tukasema kweli ndivyo ilivyo. Qal, tumekasema, fadhalika min nuksani diniha, basi na hilo ni katika upungufu wa dini yake. Rawahu Shaykhan. Anamalizia Sheikh anasema, wamuri nisa bilistighfar, wamuri nisa, na waamrishe wanawake, ewe khatibu, ewe imamu katika Eid, kwa Kithirisha kuomba msamaha, liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hilo ni kwa kauli yake Mtume alayhi salam, wa akthirna min istighfar, na kithirisheni katika kuomba msamaha. Mtume alayhi salam akiwa nasi wanawake, wa akthirna min istighfar, na kithirisheni katika uombaji wa msamaha. Rawahu Ibn Majah, hadithi kaipokea Imamu Ibn Majah. Kisha anasema wahathi nnasa fi lkhutba ala taqwa Allah, na wahimize watu katika khutba juu ya takwa ya Allah. Toa mahimizo ya uchamungu bwana. Wa ala taati llahi, na juu ya taa ya Allah, kwa maana wahimize watu juu ya taa ya Allah. Wadhakiri nnasa, na wakumbushe watu, kumbusha mambo yenye maslahi na wao katika ulimwengu wao na akhira yao. Wa fil hadithi anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na katika hadithi kutoka kwake Mtume alayhi salam imekuja fa amara bitaqwallahi katika Eid, na akaamrisha Mtume wa Allah kwa takwa ya Allah, akawaamrisha watu ucha Mungu. Wa hatha ala ta'atihi, na akahimiza juu ya taa yake. Wa wa'adha an-nasa wa dhakkarahum, na akawapa mawaidha watu na akawakumbusha wao. Rawahu Muslimun. Mwisho shaka nasema idha wafaqa al-Eid yawm al-jum'ati, na pindi itakapowafiki Eid siku ya Ijumaa, ikatuka kwamba Eid imekuwa ni Ijumaa. Idha wafaqa al-Eid yawm al-jum'ati, pindi ikiwafiki Eid siku ya Ijumaa, fa innahu yurkhasu liman hadara salat al-Eid wa sallaha an yataakhara 'an al-jum'ah, kwani kwa hakika mambo yalivyo panaruhusiwa kwa yule ambaye amehudhuria sala ya Eid wa sallaha, muangalie maneno hayo, na akaiswali. Sio kama umehudhuria pale kwenye Eid lakini hukuswali, umefika swala imeisha, au umehudhuria lakini ulikuwa ni muhudumu, waenda huku warudi huku, watandika virago huku, mara maji yameisha watafuta huku, na Eid kaisha, hujaswali, utaswali Ijumaa sasa kwa sababu hujaiswali. Ni yule aliyehudhuria wasallaha na akaiswali, inajuzu na imeruhusiwa kwa mtu kama huyo an yataakhara anil jumu'a, kutaakhar kwa maana kuiwacha Ijumaa, bimaana badala yake utaswali ya dhuhuri. Wa yusalli dhuhra, na ataswali ya dhuhuri, illa al-imam, tumesema hayo, isipokuwa imamu bwana. Fala tasqutu anhu, na haianguki hiyo jumaa kwake yeye huyu imamu, illa in lam yahdhur aljum'ata ma'ahu man yusalli bihim aljum'a, illa isipokuwa idha lam yahdhur aljum'ata ma'ahu, isipokuwa pindi asipoihudhuria Ijumaa pamoja naye huyo imamu, man yule ambaye yusalli bihim, ataswali pamoja nao, kuwaswalisha yani aljum'a, hiyo swala ya Ijumaa. Mfano ikawa imamu sasa amekosa maamuma, basi hata imamu pia Ijumaa yake itafanyaje? Itaanguka. Atajiswalia dhuhuri akatafuta ubaba wake yale, basi watu hawajaja sasa, hakuna wa kuwaswalisha Ijumaa. Kisha anamalizia katika jambo la khutba ya Eid, na limethibiti katika hadithi, wa anta mukhayyaru ayuha almusalli al-Eid, na wewe ni mwenye khiari ewe mwenye kuswali Eid, baina an tajlisa li khutbati al-Eid, baina ya kukaa kwa ajili ya kusikiliza khutba ya Eid, au tadhhaba, au kaondoka zako, fala shay'a alayk, hakuna chochote juu yako. Mtume alayhi salam amejalia khutba ya Eid ni khiari, man arada jalas wa man arada insaraf, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa tamko lake lililokuja. Sheikh anasema tamma bihamdillah fi Sha'ban mwaka 1434, miaka 12 iliyopita hiyo, hijiria. Basi haya ni mawaidha ya siku ya Eid bwana, muda wetu umekwenda. Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala at-tawfiq. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati al-kiram ajma'in.
Jazakumullahu khairan.